Mipango ya kuendeleza biashara. Wakati mwingine taasisi zinazokopesha fedha huwa zinafanya kampeni ya kutafuta wateja wa kukopa. Hivyo huwa wanalegeza masharti. Kama utachukua mkopo wa biashara yako ambayo haina vigezo vya kukopa, basi unaweza kujikuta katika matatizo makubwa ya kurudisha huo mkopo. Video hii inaeleza mambo muhimu saba ya kutafakari kama unataka kukopa fedha kutoka benki. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo saba ya kutafakari wakati unataka kukopa fedha kutoka benki. Yafuatayo ni mambo saba ya kutafakari unapotaka kukopa fedha kutoka benki. Namba moja, unataka kupanua biashara. Huwa inatokea kuwa bidhaa au huduma zako zina mvuto mkubwa kwa wateja, na hivyo mara kwa mara kunakuwa na upungufu wa bidhaa au huduma. Ili kuongeza wingi wa bidhaa au huduma, unahitajika mtaji ambao hauna. Hali kama hii, unaweza kuchukua mkopo kwa ajili ya kuongeza wingi wa bidhaa au kupanua huduma kwa wateja. Namba mbili, unataka kujitengenezea sifa ya kukubalika kukopa benki. Kama unaona dalili za biashara yako kupanuka siku za usoni kutokana na bidhaa au huduma kukubalika na wateja, ni vizuri kujenga mazingira mazuri ya kuweza kukopa siku za usoni. Unachofanya ni kuchukua mikopo midogo midogo ya kupanua biashara na kurudisha hizo pesa ili kujenga uaminifu kwa benki au taasisi inayotoa mikopo. Tatu, ununuzi wa vifaa vya kufanyia biashara. Ununuzi wa vifaa mbalimbali vya kuendesha biashara kama vile mashine, magari, vifaa vya tehama na kadhalika huhitaji mtaji wa kutosha. Kwa kuwa vifaa husaidia maendeleo na upanuzi wa biashara, hiki ni kigezo cha wewe kuchukua mkopo kutoka benki. Nne, kupanua sehemu ya kufanya biashara. Inatokea kuwa biashara inapanuka haraka kwa muda mfupi na hivyo kulazimika kuongeza idadi ya wafanyakazi. Vile vile sehemu ya kuweka bidhaa zinakuwa finyu, na hii ni habari njema kwa kuwa biashara inapanuka, lakini haiwezekani kuiachia hali hiyo ya ufinyu kwa sehemu ya kufanya biashara iendelee kuwepo. Kama biashara haina fedha ya kutosha kwa kufanya upanuzi wa sehemu ya kufanyia biashara, hiki ni kigezo kingine cha kuweza kukopa fedha kutoka benki. Namba tano, kuna fursa kubwa ya kufanya biashara. Wakati mwingine fursa hutokea ya kufanya biashara mpya na huwezi ukaiwacha ipotee kwa kuwa huna mtaji wa kutosha. Kinachotakiwa kufanya ni kufanya hesabu za fedha inayohitajika kukopa au kufanya makisio ya fedha inayohitajika kukopa na kulinganisha na mapato ya biashara. Kama mapato ya biashara mpya yanazidi gharama za kukopa fedha benki, basi hiki ni kigezo kingine cha wewe kukopa fedha kutoka benki. Sita, biashara inahitaji wafanyakazi wenye ujuzi na uzoefu. Biashara inapoanza huwa inakuwa ni ndogo na wafanyakazi wanakuwa wachache wanaohitajika. Biashara inapoanza kupanuka huhitaji wafanyakazi wenye taaluma na uzoefu mkubwa. Hawa wafanyakazi ni muhimu kwa ukuaji wa biashara, lakini mahitaji yao ya kifedha ni makubwa. Katika hali kama hiyo, inashauriwa kuajiri wataalamu, lakini pia kuwapeleka wafanyakazi waliopo kwa masomo zaidi. Haya mambo ya wafanyakazi yanahitaji fedha zaidi. Hiki ni kigezo kingine ambacho unaweza ukakitumia kukopa fedha kutoka benki.
Saba ni matumizi ya teknolojia mpya. Biashara inapokuwa, kunakuwa na umuhimu wa kubana matumizi na kuongeza uzalishaji. Hii maana yake ni kuwa ufanisi mkubwa unahitajika katika biashara. Wakati mwingine ufanisi hupatikana kwa kutumia teknolojia mpya ambayo ni ghali kununua. Kama hauna mtaji wa kutosha, hiki ni kigezo kingine cha kukopa fedha kutoka benki. Naona tumefika mwisho wa video yetu inayohusu mambo 7 muhimu ya kutafakari wakati unataka kukopa fedha kutoka benki. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.